Saa ngapi unataka kuwa?
Kuanzia leo.
Unataka kuanzia leo?
Mm.
Saa hii?
Mm.
Uko tayari kabisa?
Yes.
Kabisa.
Mm.
Kumbe wewe ulikuwa unajua unataka kuwa Muislamu. Sasa ndugu yangu, unasema unataka kuwa Muislamu.
Yes. Yeah.
Kuna mtu anakulazimisha uwe Muislamu?
Hapana.
Unataka kuwa Muislamu?
Nimeamua mimi.
Nini umeona mzuri kwa Uislamu? Nini umeona mzuri kwa Uislamu?
Sasa utanipatia maelekezo yote.
Eh?
Utanipatia maelekezo.
Ehe. Asante sana. Basi Uislamu ni free. Kama unataka kuwa Muislamu, Uislamu ni free. Na sisi hatulazimishi watu. Qurani inasema usilazimishe mtu kuwa Muislamu. Qurani 2:256. Naomba msome. Somaji.
Inasema hakuna kumlazimisha mtu katika dini.
Soma.
Inasema 256.
Ehe. 256. Ndiyo.
Bismillahi rahmani rahim.
Ehe.
256.
Ndiyo.
Inasema hivi 256.
Ehe.
Hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini.
Kumbe katika Uislamu tunaambiwa hakuna kulazimisha mtu awe Muislamu.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu.
Ehe.
Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chema chenye nguvu kilichokuwa na kuvunjika, kisichokuwa na kuvunjika.
Ndiyo. Ndiyo. Tosha Bakara. Ambe maisha. Sasa kama unataka kuwa Muislamu, maneno ni machache tu. Hassan naomba kidogo, nataka kuona pale Hassan, sioni. Nataka kuona kidogo pale mbele. Umeniambia unaitwa nani?
Lucas.
Mwepesi.
Lucas.
Lucas.
Yes.
Lucas nani?
Musa.
Ehe, Lucas Musa. Asante sana. Sasa katika Uislamu, ukitaka kuwa Muislamu, kuna maneno tunasema tu machache tu, unakuwa Muislamu.
Yes.
Sawa?
Yes.
Utasema vile nitakwambia. Sawa? Sema ashhadu. Sema ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha illa lahu
la la ilaha la
lahu wa ashhadu
lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad rasulu la. Sema nakiri kwa moyo. Sema na kwa Kiswahili sasa. Nataka ile maneno nimesema katika lugha ya Kiarabu, sasa nasema kwa lugha ya Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Bwana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Muhammad
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nakiri na kukuamini.
Basi kwa hayo matuma na hiyo ndio Uislamu hauna mambo mengi. Mtu akitaka kuwa Muislamu ni kutamka tu, ukubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, basi umeshakuwa Muislamu. Hayo tu maneno machache.
Haya,
Sasa katika Uislamu ungetaka jina gani? Majina ni ya majina si lazima ati uchange jina yako katika kuwa Muislamu. Si lazima. Majina ni ya kujuana tu. Sasa ni ya kujuana tu. Nikijua yule ni Hassan, najua yule ni mwenzangu. Nikijua yule ni Abdalla, najua yule ni mwenzangu. Wewe unapenda jina gani hii za unasikia za Kiislamu namna hii?
nitapendelea Juma. Juma.
Nikuchagulie? Oh. Haya. Msomaji chukua. Qurani 3 30 30, Qurani 19 33 34, nikupe jina.
Qur'an 19
33 34.
19 33 34.
Nasemaje?
Inasema hivi:
Ehe.
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu.
Ehe. Ndiyo. Huyo ni Yesu anaongea ndani ya Korani. Ehe.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ehe. Ndiyo.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu mpe maiki. Kwa hivyo wewe utaitwa Isa, utakuwa ukiitwa Isa.
Isa.
Isa. Isa, alafu naongeza haya majina mengine hapo.
Oh.
Sawa, kama vile mimi naitwa Hasani, mimi naitwa Hassan, lakini majina yale yamefuata ni jina ya nyumbani ya kule Mount Kenya ile.
Oh. Mm.
Mimi naitwa Hassan Kariuki, hivyo majina yamefuatana hivyo mpaka babu wa 10 huko inamefuatana hivyo. Sawa ndugu yangu.
Haya, haya.
Kwa hivyo wewe umeingia. Kwa hivyo Uislamu, ukishakuwa Muislamu ni usome ujue dini.
Yes.
Usome ujue. Usiposoma hutajua. Na usiangalie katika Uislamu, usiangalie vitendo vya watu.
Sawa sawa.
Kwa sababu utaona mwingine anafanya kitendo ambacho si kizuri, sio?
Right.
Lakini angalia dini inasemaje. Dini haiamrishi mambo machafu ama mambo mabaya. Dini ya Uislamu inafundisha mtu awe mtu bora. Hivyo ndivyo Qur'ani inafundisha. Na inafundisha uishi na majirani yako kwa wema.
Yes.
Majirani. Kwanza katika Uislamu tunafundishwa majirani wako ni nyumba 40, North, East, South, West. Hiyo ndio Uislamu inafundisha. Kwa hivyo Uislamu ni kusoma. Nafikiri wewe ni mtu wa mlolongo, msikiti yetu iko pale. Sasa wewe utakuwa pengine unaenda pale sasa hivi ukitoka job unapata masaa yako mawili matatu, unaenda kusoma pale, unajifunza kutawadha, unajifunza kusali, mambo kama haya. Hiyo pande ile nyingine, hiyo kiti wachia wengine wakae.
Sawa sawa. Sawa.
Haya, mpatie mwalimu ambaye ni mgeni sasa. Ndio nichukue swali alafu tubadilishane na mwalimu. Najua kwa yangu ndio hivyo. Mwalimu naye akuje naye aweze kuendelea. Naam. Vipi mwalimu?
Salama sana.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Amani ya Yesu Kristo ikutawale.